Wapendwa wasikilizaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 20 mwezi wa 7 2024, siku ya Jumamosi ya juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka kitabu cha Nabii Mika sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5, na Injili itatoka kama Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 12 aya ya 14 hadi 21. Wapendwa, Injili tuliyoisikia inaeleza waziwazi juu ya Yesu mtumishi wa Mungu. Yesu katika utume wake alitenda kazi nyingi njema, ikiwemo kufundisha na kuwaponya waliokuwa na matatizo mbalimbali. Mafarisayo kwa kutokumtambua Yesu ni nani, wanafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Tumesikia katika Injili kwamba Yesu hali akijua hila za Mafarisayo akaondoka. Baada ya kuondoka, watu wengi walimfuata, akawaponya wote na akawakataza wasimdhihirishe kwa watu wengi, kwa sababu Yesu alijua bado ana kazi kubwa ya kufanya kati ya watu kabla hajahukumiwa. Alijua ana kazi ya kufundisha watu kwamba Masia wa kweli si mtu wa vita ila wa amani, si mtu wa kung'ang'ania madaraka ila mtu wa kujitoa sadaka kwa ajili ya kuwahudumia wengine, na ni mtu ambaye utukufu wake utapatikana kupitia mateso, kifo msalabani na hatimaye ufufuko. Tumesikia pia mwinjili Mathayo anatamatisha sehemu ya injili hii kwa kurejea kitabu cha nabii Isaya sura ya 42 aya ya 1 hadi ya 4, ambapo nabii Isaya alitabiri juu ya mtumishi wa Mungu Masia, na anataja sifa zake ambazo kweli zilikuja kudhihirika katika nafsi na maisha ya Yesu. Sifa ya kwanza ya huyu mtumishi wa Mungu, atawatangazia mataifa hukumu. Maana yake atawaeleza mataifa juu ya haki. Yesu alikuja ili kuleta haki kati ya watu. Wayunani walielezea haki ni kumpa Mungu na watu kile wanachostahili. Je, sisi tunatenda haki kwa Mungu na kwa watu? Yesu alituonesha namna bora ya kuishi kwa kutenda haki kwa Mungu na kwa watu. Sifa ya pili, mtumishi wa Mungu hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Hii inamaanisha kwamba Yesu hatagombana na watu. Sisi kama wafuasi wa Yesu, kwa nini tunagombana na watu na hata wakati mwingine tunachochea ugomvi, chuki, husda na vilio kati ya watu? Je, sisi ni wa Yesu kweli? Maana katika Yesu kuna utulivu. Walio wa Yesu hutafuta ushindi kwa upendo na si kwa maneno na vitisho na vita. Sifa ya tatu, mtumishi wa Mungu, mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Maana yake ni kwamba Yesu hakuja ili kutuvunja moyo katika madhaifu yetu, ila kutuimarisha. Hakuja ili kuwadharau au kuwaangamiza walio wagonjwa, wanyonge na wasiokubalika katika jamii, ila alikuja ili kuwaganga na kuwapa matumaini mapya. Yesu ni mfariji wetu mkuu. Sisi tunawafariji wengine? Sifa ya nne ya mtumishi wa Mungu, jina lake mataifa watalitumainia. Maana yake ni kwamba Yesu alikuja si kwa ajili ya Wayahudi tu, ila kwa ajili ya watu wote. Ukristo sio dini ya taifa au kabila fulani, ni kwa ajili ya watu wote. Ndio maana kanisa aliloanzisha Yesu mwenyewe, yaani kanisa Katoliki, ni kwa ajili ya watu wote duniani. Tumwombe Mungu atujalie neema ili sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yetu yatawaliwe na sifa hizo za mtumishi wa Mungu, ili kama yeye alivyoishi kama sisi na akashinda dhambi na mauti, vivyo nasi baada ya maisha yetu hapa duniani tuweze kurithi uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.